Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, penzi la Harmonize pamoja na Kajala linazidi kuimarika sana, na Kajala inaonekana ni kwamba sapoti ambayo anapewa na Harmonize hasa katika hili tatizo ambalo limemkuta kwa kweli ni kubwa sana, ndio maana anazidi kuonesha mahaba mazito kwa Harmonize. Na tunafahamu kwamba Harmonize ni kama vile amekuja kwenye kipindi ambacho Kajala kapatwa na tatizo, au sio? Ya, amekuja kwenye kipindi ambacho Kajala kapatwa na tatizo, so ikionekana labda amesimama imara sana akaonekana ni mwanaume fulani ambaye hataki kumwacha hata chembe hata sekunde awe mwenyewe basi credit zinazidi kupanda sana za upendo. Mwanamke anahitaji mwanaume ambaye atamjali wakati ambapo ana shida, na Harmonize anapoonekana kwamba anapigania sana haki ya huyu mtoto itendeke na nini na nini, anamsaidia Kajala kwenda huku kwenda kule na nini na nini, anamsapoti kwa namna moja nyingine, kimawazo, kipesa, kinini, basi Kajala anazidi kujaa sana mtoto wa watu. Ndio maana hata Harmonize Konde Boy mwenyewe kipindi huko Zanzibar kule alivyokuwa anamfanyia matashtiti yale, aliandikaga kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba da, namjaza mtoto wa watu mpaka huruma. Yaani manake mwenyewe kabisa anajua ni mtoto hapa nikifanya hivi, yani mtoto anajaa, mtoto anajaa, mtoto anajaa. Mwisho wa siku mtoto anapasuka. Kwa hiyo Kajala kwa Harmonize kwa kweli kuchomoa sio leo wala kesho. Labda tu Harmonize mwenyewe ndo akate kamba, lakini yani akate kamba za mahusiano. Kwamba bwana sasa Kajala imetosha, kama ambavyo ame move on kwa Sara, au sio? Kwa sababu Sara inavyoonekana ni kwamba anamlaumu Harmonize kwa sababu alikuja kubadilika ghafla. Kwa hiyo tunaamini Harmonize ndo aliyemwacha Sara, lakini Sara hajamwacha Harmonize, au sio? Au hakumwacha Harmonize. Sasa kwa Kajala pia nadhani itakuwa hivyo hivyo kwamba kutokana na vitu ambavyo Kajala anafanyiwa na Harmonize, basi huenda tu Harmonize ndo aje aseme basi imetosha, au sio? Ya, sasa na watu wanasema kwamba, wengine wanasema hakuna penzi hapo kati ya Kajala na Harmonize, ni penzi la muda kwa sababu umri wanatofautiana sana, lakini TID anasema kwamba age is just a number, kwamba umri ni namba tu, una miaka 30, una miaka 40, lakini kama penzi lipo baina yenu basi sidhani kama inaweza ika-affect au umri uka-affect mapenzi yenu. Naona hapa Kajala amempost hapa Harmonize akiwa huko Zanzibar na kuja kusema kwamba you are the best, you are the best thing that I never had. Anasema kwamba wewe ni kitu bora ambacho sikuwahi kuwa nacho. Wewe ni kitu bora ambacho sikuwahi kuwa nacho. Harmonize hapa akaja akasema kwamba you know that I can't get enough. Sasa akiwa na maana kwamba unajua kabisa kwamba mimi siwezi kutosheka, aidha kukupenda, kuwa na wewe, fanya nini, nene nene, au sio? Lakini anasema kwamba I can't get enough. Hapa naona Jay Modako akaja akasema kwamba da, I say penzi linaendelea kuchipua. Penzi linaendelea kuchipua. Mwingine anasema kwamba Kajala ni enjoy sana. Tembo ana sifa ya wanaume na sio uvurana. Haya bwana, wataalamu wa mapenzi wanasema tembo ana sifa ya wanaume na sio uvurana. Ya, ni mwenyewe na sifa ya wanaume na sio uvurana. Mwingine anasema kwamba wamechaguana wafupi haswa. Huyu mwingine anasema kwamba wacha niulize tu, hizi grasi huwa zina beba nini? Pombe, soda, bangi, nini ambacho Harmonize anakuwa anakibeba kwenye grasi? Huyu hapa anasema kwamba humo kwenye grasi anabebaga pombe. Kwa sababu kwamba Mama Paula kama Mama Paula unapendeza sana. Kwa sababu kwamba da anazidi kututia hasira tu huyu mama. Kwa sababu kwamba ila kuna mahusiano mengine ukianza tu hata mwezi kwamba haujaisha matatizo kibao. Kwamba eti kuna mahusiano mengine mtu ukianza tu hata mwezi haujaisha matatizo kibao. Ndio kitu ambacho kimemkuta pia Harmonize, au sio? Ya, ameingia tu kwenye mapenzi na hajakaa muda mrefu, ndo kwanza alikuwa anataka apate Apate muda enjoy yeye pamoja na mpenzi wake, lakini amejikuta tatizo lingine limetokea hapo katikati, lakini sio mbaya kwa sababu matatizo anayepanga ni Mwenyezi Mungu, au sio? Hakuna binadamu ambaye anapanga matatizo. Kwa hiyo tatizo linapotoka ni kukabiri tu lile tatizo na sio kuanza kulaumu tatizo. Mwingine anasema kwamba huyu naye kila wakati anatembea na glasi mkononi, hivi anaona ndio ujanja, afanye kazi bwana. Huyu hapa anasema kwamba hapo kwenye jua. Mwingine anasema kwamba penzi limekuja patamu na kesi za ubakaji juu. Eti penzi limekuja patamu na kesi za ubakaji juu. Kwa sasa kwamba jamani, waacheni wakwe hao, hawana matatizo kabisa. Kwa sababu kwamba kwani angeandika kwa maandishi madogo asingeeleweka ama? Yes, unajua tena Harmonize ameandika kwa maandishi makubwa, so huyu hapa ameandika kwamba kwani Harmonize angeandika kwa maandishi madogo asingeeleweka. Kwa sababu kwamba yule mmewe Kajala si ampe mwenzie taraka tu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wataachana tu hao wapuuzi. Jamani, mtu kabisa unaambia wenzako waachane kweli? Niambia kabisa wenzako waachane. Sio poa bwana. Huyu mwingine anasema kwamba ili penzi limekuwa kwa haraka mno. Ili penzi linakuwa kwa haraka mno. Ingekuwa ni kiumbe basi tungeita labda hata kuku wa broiler, au sio? Wale kuku wa kizungu wale, si ndio wanakuaga chapo. Mwingine anasema kwamba tumesema hatutaki kiki. Kwa sababu kwamba komesha wa Mbeya, kwa sababu kwamba kwa hiyo ni kwamba kwa hiyo ni kitu sio mtu. Jamani bwana. Kwa sababu kwamba tuna msiba wa kitaifa, tusubirini kwanza jamani. Kwa sababu kwamba naona Harmonize kaenda kwa Rasi Simba. Kwa sababu kwamba tutunze tu hizi posti. Mimi kazi yangu ni screenshot na kutunza. Jamani. Kwamba yeye anasema kazi yake yeye ni ku screenshot hizo post na comments ambazo anakuwa anapeana wa watu, alafu anazitunza. Mwisho wa siku akija kuachana, maana yake sasa anaanza kuwa anaziposti, au sio? Anasema bwana, ilikuwa ni tarehe ngapi mwezi wa ngapi uliposti Kajala hivi na ukasema anampenda sana Harmonize na katika maisha yako hujawahi kumiliki kitu kama Harmonize. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba natamani sana Harmonize amuoe Kajala ili penzi lisiishie hivi hivi tu. Kwa sababu kwamba ndo maana P-Funk amekaa kimya, maana mama na mwana ni pipa na mfuniko, akili ni sawa kabisa. Kwa sababu kwamba ndo maana akamuita thing, ni kitu tu na sio mtu. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.